Wakati mwingine tunakutana na mambo tusiyotarajia maishani mwetu, haswa tunapoona mambo hayaendi vile tunavyotaka. Tunaishia kusema tumerogwa, tuna maadui, lakini labda humjui adui wako. Siku moja mambo yakaniendea kinyume, kila nilifanyalo haliendi kama ninavyotarajia. Uamuzi niliochukua, taingia kipindi cha maombi ya siku 9. Nitaomba hata kama hali ni ngumu vipi. Kaingia katika sala, kashirikisha watu tuombeane, na ikanipasa siku moja kutembelea rafiki yangu. Kiwa katika ofisi yake, nikasikia kana kwamba amesema ingia, mimi nikaingia. Akaasha simu yake yenye sauti, akaanza kugombana na mtu nilikuwa namjua, na akawa anamweleza kwa nini fulani anampiga vita mchungaji, na yeye ni wa karibu sana, na najua huyu mchungaji hajui kama huyu ni adui wake. Na jambo hilo lilionyesha limemsononesha na kumkera sana. Ikafikia wakati akazima ile simu, akaanza kuongea peke yake. Mimi nimesimama pale ofisini. Aliponiona aligutuka, akaniambia ulikuwa hapa kitambo? Nikamwambia hapana, nimeingia sasa. Oh, nilikuwa naongea na mfanyikazi wangu wa shambani. Nikashangaa. Akawa akiongea na mimi tu anatikisa kichwa hivi. Lakini mimi nikashangaa kwa sababu yule aliyekuwa akinipiga vita, aliyekuwa adui wangu ni mkubwa, ni mtu nilikuwa namchukulia kama ndugu yangu. Tazama jinsi Mungu alivyo wa maajabu. Tunapoingia katika maombi, Mungu anatufunulia. Nasema hivi kwa sababu wako watu hata wameita wazazi wao ni wachawi, wameita ndugu zao na marafiki zao, wameita majirani zao maadui na kuwachukia, lakini bado hujamjua adui wako. Ingia katika maombi, Mungu akufunulie ni hatua gani utakayochukua. Ombea adui zako ili waishi siku nyingi, wapate kuona vile Mungu atakavyokubariki. Usiwachukie, wasamee, manake Mungu ana sababu. Mungu akakulinde na adui zako katika jina la Baba, Mwana na Roho